Karibu sana, karibu sana mpenzi, na uweze kufuatilia matangazo ya moja kwa moja live kabisa kutoka hapa nchini Benin, na uweze kufuatilia mechi kati ya Benin dhidi ya Tanzania aka Taifa Stars ambayo waliweza kupoteza katika mechi ambayo imepita. Kama tunafahamu, mechi hii ni mechi ya marudiano kati ya Taifa Stars dhidi ya Benin, na Benin katika mechi iliyopita waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Leo Taifa Stars yuko katika uwanja wa ugenini na anaenda kurusha karata yake kuangalia je, atapata chochote au atapata draw au ataweza kaluzi tena kama vile alivyoweza kuluzi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi ya leo inaweza ikawa ni mechi ambayo ni ngumu sana na mechi ambayo itakuwa na mtazamo chanya zaidi kwa Watanzania, kwa sababu mechi ambayo kiukweli itaweza kurudisha matumaini ya Watanzania au Taifa Stars ambayo leo inaenda kutupa karata yake nyingine tena. Kama tulivyoona kwamba Benin waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 ambalo bao hilo lilifungwa dakika za mwishoni kabisa kuanzia dakika za 60 na kuendelea. Lakini ukiangalia Benin ni wachezaji wa kawaida sana, japokuwa wanacheza Ulaya, lakini kiwango chao ni cha kawaida sana kiasi kwamba Tanzania tuliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, ila tu tulikosa nafasi zile ambazo tumezipata na walishindwa kuzitumia. Lakini mechi ya leo, kama tunavyofahamu, Benin yuko nyumbani na Benin ndiyo atakuwa mwenyeji wa mechi hiyo, lakini pia Benin atakuwa na advantage ya uwanja wa nyumbani kiasi kwamba Tanzania tutakuwa na uoga ule wa kushambulia, tutakuwa tunashambulia kwa kushtukiza, na hiyo ndio falsafa ambayo anatakiwa kwenda nayo leo hii mwalimu au kocha wa taifa wa timu ya Tanzania ambayo tunaifahamu kwa jina la Taifa Stars. Katika mechi hii ya leo tuliona wachezaji wengi ambao watakosekana katika mechi ambayo inaenda kuanza muda sio mrefu, lakini pia katika mechi iliyopita kuna wachezaji waliweza kukosekana kama vile Gerard Mkude, Jonas ambaye yeye ana matatizo bado ya kifamilia, lakini pia katika mechi hii tunawakosa wachezaji wawili kama sio watatu ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa. Vile vile tunaweza kumkosa mchezaji ambaye tunamfahamu kwa jina la Jonas Gerard Mkude ambaye bado hajasafiri na timu na bado ana matatizo ya kifamilia, lakini pia tunaenda kumkosa mchezaji mwingine Shomari Kapombe, Show Me the Way, ambaye mchezaji mwandamizi kabisa na mchezaji ambaye ni tegemezi katika kikosi cha Tanzania. Pia yeye tunaenda kumkosa kwa matatizo ya majeraha ya mguu ambayo ameyapata katika timu yake ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye tunaenda kumkosa ni Mzamiru Yasin ambaye yeye anatumikia kadi mbili za njano. Mzamiru Yasin kama tunavyofahamu kwenye mechi iliyopita aliweza kupata kadi, lakini kwenye mechi ilo ya nyuma tena aliweza kupata kadi. Kwa hiyo kadi mbili zikifuatana uruhusiwi kucheza mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo wachezaji hao ndio wenye adhabu na wachezaji hao ndio wenye matatizo ambao hawajasafiri na kikosi cha Tanzania kuelekea hapa Benin. Lakini katika wachezaji ambao wameongezwa kwenye timu ni pamoja na Zawadi Mauya ambaye yeye ameongezwa baada ya Mzamiru Yasin kutokuwepo kwenye kikosi, kutosafiri na timu. Zawadi Mauya ameweza kuongezwa katika kikosi hicho na hivi sasa ameweza kujumuika na wachezaji wenzie, na hadi mazoezi ya mwisho tulimuona na tulishuhudia akiwepo katika mazoezi ya mwisho kabisa. Mbinu ya mwalimu leo ni kwamba Mzamiru anaweza pengo lake likazibwa na Zawadi Mauya ambaye ni mchezaji kutoka Yanga na mchezaji ambaye anaonyesha kiwango kikubwa sana kwa hivi sasa katika klabu hiyo ya Yanga. Pia nikwambie tu kwamba kikosi cha leo hakina tofauti sana na kikosi ambacho kimeweza kucheza kule Tanzania. Ni kikosi ambacho kipo kwa sababu ya mipango na vitu ambavyo wanavihitaji hivi sasa Tanzania ni ushindi tu. Kwa hiyo kikosi hiki kipo kwa sababu ya ushindi na kipo kwa sababu ya kuondoka na pointi zote tatu. Kwa haraka haraka niende nikakutajia kikosi ambacho kinaanza leo kati ya Benin pamoja na Taifa Stars. Nianze na kikosi cha Taifa Stars ambacho kinaanza leo. Goalkeeper wa leo ni yule yule ambaye tunamfahamu kwa jina la Aishi Manula ambaye yeye amekuwa amejiwekea namba kabisa katika kikosi hiki cha Taifa Stars kwa muda mrefu sana, ameweza kukaa hapo na hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kumtoa katika nafasi hiyo, na kila laheri na kila kitu ambacho tunamhitaji Aishi Manula basi tuweze kukiona kikiwa kinatoka Kwake. Lakini pia namba 2 ni Kibwana Shomari ambaye yeye ameweza kujiaminisha katika kikosi chake cha Yanga na ameweza kuaminika na mpaka hivi sasa wanamwamini katika kikosi cha Taifa Stars. Na kiukweli Kibwana Shomari amekuwa ni mchezaji ambaye anaonyesha kiwango kila siku, anazidi kuimprove na kila siku anazidi kuonesha uwezo wake jinsi gani anao. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mchezaji ambaye anategemewa sana katika kikosi cha Simba, pia ni captain msaidizi wa kikosi hicho cha Simba na anafanya vizuri katika timu ya taifa kwa muda mrefu sana, ameweza kuwa na ameweza kujihakikishia namba ambayo anayo mpaka hivi sasa hivi. Namba 4 ni Bakari Mwamnyeto. Huyu ni beki ambaye anatoka katika klabu ya Yanga na pia tunajua uwezo wake mipira ya juu pamoja na mipira ambayo amekuwa akifanya block za mipira ya juu ya kona na mipira yote ambayo inakuja direct, na amekuwa akifanya vizuri katika pacha yake pale Yanga akiwa amebadilisha badilisha wachezaji wengi sana ambao ameweza kucheza nao toka amefika pale Yanga. Lakini namba 5 ni Dickson Job ambaye yeye anatengeneza pacha yeye pamoja na Mwamnyeto ambaye wote hawa wachezaji kutoka klabu ya Yanga, lakini wote wameweza kuitwa katika timu ya taifa na wameweza kufanya vizuri na kuonesha kitu gani ambacho wanacho kwenye miguu yao na kwenye akili yao. Kama tulivyoona kwenye mechi iliyopita, waliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana kiasi kwamba waliweza kuruhusu goli moja tu ambalo waliweza kuliruhusu kiasi kwamba wamepunguza idadi ya magoli pamoja na blocking zote ambazo waliweza kuzifanya. Namba 6 leo atakuwepo ni Zawadi Mauya ambaye anaenda kuziba pengo la Mzamiru Yassin ambaye yeye ana kadi mbili za njano, kwa hiyo hataruhusiwa kucheza mechi ya leo kati ya Benini pamoja na Tanzania. Tunaona Zawadi Mauya ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika klabu ya Yanga na ameweza kuaminishwa na ameweza kuaminika katika klabu hiyo na kuonyesha ubora wake na akili ambayo anayo pamoja na uwezo wake katika miguu yake. Namba 7 tunaye Novatus Dismas ambaye huyu anacheza katika klabu ya huko Ulaya ambaye katika nchi ya Norway na ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana na ameweza kuonyesha tofauti katika watu ambao wanatoka Tanzania pamoja na watu ambao wanatoka katika nchi za ughaibuni. Lakini pia namba 8 tunaye leo Feisal Fei Toto ambaye yeye ni kiungo ambaye anaaminika katika klabu ya Yanga na ameweza kuonyesha kiwango kikubwa na kiukweli hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kuziba pengo lake katika timu ya taifa ya Tanzania. Feisal Fei Toto ameweza kuonyesha kiwango kikubwa ambacho kocha wa Tanzania ameweza kumwamini na kuweza kumhakikishia namba na kuweza kuonesha kiwango chake ambacho ameweza kukionyesha mpaka hivi sasa. Watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba Feisal kwa nini mpaka hivi sasa hajaweza kwenda kucheza nje, lakini siku zote unaweza kusema kwamba ni bahati tu na mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo imeweza kumbakiza mpaka sasa hivi bado anacheza katika soka la hapa ndani. Lakini namba 9 kama kawaida yetu tunaye Mbwana Samatta ambaye huyu ni mshambuliaji ambaye tunamwamini sana na matumaini yote wa Tanzania yapo kwa mshambuliaji huyu ambaye ni kijana wetu na kijana ambaye ameweza kufanya vizuri na kijana ambaye bado anafanya vizuri katika vilabu vya huko Ulaya. Namba 10 tunaye Simon Msuva ambaye yeye anacheza katika nchi ya Morocco na ameweza kufanya vizuri katika klabu yake na hivi sasa kiukweli ni tegemeo katika safu ya ushambuliaji na amekuwa vizuri na ameweza kuonesha kile kitu ambacho Watanzania wameweza kukihitaji na kile kitu ambacho watu wengi wanaweza kuhitaji kutoka kwake. Lakini namba 11 tunaye Lusajo. Lusajo anatokea katika klabu ya Azam FC, ameweza kufanya vizuri sana na mwanzo kabisa tulimuona katika klabu ya Namungo na aliweza kuonesha kiwango kikubwa sana katika klabu hiyo kiasi kwamba Azam ameweza kuvutiwa naye na kuweza kumsajili. Lakini golikipa ambaye yupo substitution tunazungumzia Metacha Mnata ambaye yeye leo hii anakaa kama bench. Lakini pia kuna Wilbon Maseke, kuna Israel Mwenda, kuna Lusajo Mwaikela, kuna Dickson Job, kuna Mudathir Yahya, kuna Salum Abubakar, Idi Selman Nado, Abdulbu Yanga, Meshak Ibrahim, Abdul Suleiman, Nixon Kibabage. Hao ni wachezaji ambao wapo katika substitution na wanasubiri katika kikosi hicho ambacho kimeweza kutoka leo cha Taifa Stars. Kila laheri Taifa Stars, kila laheri Tanzania ambayo leo inaenda kupeperusha bendera yake, inaenda kujiuliza kwa kile ambacho wameweza kukipoteza kule nyumbani katika uwanja wa Taifa. Lakini nuru yote au matumaini yote yapo katika timu ya taifa na timu ya taifa itafanya vizuri na watu wawe na imani na timu yao. Asante, endelea kufuatilia chaneli yetu na uweze kusubscribe na uweze kuwa unapata update mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu.